Kiukweli CV ni kubwa, CV ni kubwa sana, lakini bado kuna mambo mengi sana ambayo inatakiwa tuyatazame kabla ya kujua kile ambacho ataweza kukifanya ndani ya club ya Simba.
Mm.
Ni kocha mzuri, lakini pia ni kocha ambaye hajawahi kukaa sana kwenye vilabu ambavyo amevifundisha. Amekuwa ni mtu wa kukaa muda mchache sana, na hata kwenye CV yake kwa vitu ambavyo amevifanya hakuna mafanikio makubwa sana ambayo ameyapata, yani tukimaanisha labda kapata kombe, ukiachilia mbali historia yake tu ya kumfunga Zinedine Zidane akiwa kama kocha wa Getafe B, na wakati huo Zidane pia alikuwa kocha wa Real Madrid B. Walipokutana akapata ushindi wa mabao 2-1. Kuja Tanzania ni jambo ambalo limewashtua wengi kutokana na kupita kama kocha msaidizi Real Madrid. Real Madrid ni moja ya vilabu ambavyo vikubwa barani Ulaya na duniani kwa ujumla. Ukitaja vilabu vitatu hauwezi ukaacha Real Madrid. Hata ukitaja vilabu viwili hauwezi ukaiacha Real Madrid. Lakini Afrika hii ni experience mpya kabisa kwake. Anakuja kukutana na viwanja na miundombinu tofauti na Ulaya, kwa sababu yeye katoka Spain kwenda Kuwait, na Kuwait kule katika timu ya mwisho ambayo alikuwa anaifundisha Qadsia, amedumu angalau kwa miaka miwili toka mwaka 2019 mpaka Juni 2021, ndio sehemu pekee ambayo yeye amedumu kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Sasa kuja Afrika, Simba tayari kubwa na ina kikosi ambacho tayari kimeleta mafanikio ndani ya Tanzania na Afrika, kufika robo fainali mara mbili ndani ya miaka minne sio jambo dogo hata kidogo. Na yeye anaikuta timu tayari ikiwa inaenda kucheza playoff kwa ajili ya kuingia hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho.
Mm.
Kwa hiyo atakutana na experience mpya kabisa ambayo sio rahisi sana kumhukumu kwa haraka.
Mm.
Makocha wa Hispania wanasema ni watu ambao wanakaa karibu sana na wachezaji, yani wanasema principles za ukocha ni kocha awe kama mlezi ama baba wa mchezaji.
Yeah. Mm. Yeah.
Sasa Hispania wana hiyo tabia sana, ukiangalia Pep anavyoishi na wachezaji, ukiangalia Luis Enrique, wote hao ni aina fulani ya makocha ambao wanapenda kuishi sana na wachezaji.
Mm.
Sasa tunajua tabia za wachezaji wengi wa Tanzania na wachezaji ambao wapo katika klabu ya Simba, kina Mkude, kina Ajibu, ukiachilia mbali hawa professionals ambao wametoka nchi zingine.
Mm.
Atakuwa na jukumu la kuanza kuwalea wachezaji, kuwakaribisha, kuwazoea, kujua tabia zao kwa huo muda, na ameingia katikati ya msimu, huo muda mpaka akazoee vizuri na timu na kuleta matokeo haiwezi kuwa kipindi kifupi.
Mm. Yeah.
Akipewa muda anaweza akafanya kitu katika klabu ya Simba, lakini kwa namna ambavyo pressure za vilabu na mashabiki wa timu hizi kubwa hapa kwetu Tanzania tunafahamu, atakuwa na wakati mgumu mwanzo, lakini kama ataweza kufaulu katika mitihani ya mwanzo, mechi tano za mwanzo, akiwa angalau ana matokeo mazuri, na imani ataweza kufanya vizuri sana.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini kama mechi tano za mwanzo atakutana na matokeo tofauti na timu ikaonekana haijabadilika kitu, basi anaweza akakutana na presha kubwa sana ambayo pengine tutashindwa kumfaidi, akaonesha kile kitu ambacho anacho na angeweza kuifanyia klabu ya Simba.
Itakuwa mwanzo mzuri.
Moja ya sifa ambazo wanazo pia makocha wa Hispania ni kuadapti mazingira mapema, yani kujua ni aina gani ya watu ambao anadili nao. Na wakala wa huyu kocha ni Edgar Otieno kutoka Kenya. Ni mtu ambaye anaifahamu vizuri Simba, anafahamu vizuri mazingira ya hapa Tanzania, na kuna moja ya mahojiano ambayo ameyafanya, ukimsikiliza Otieno anakuambia kwamba wanajua kwamba Simba ni timu ambayo inacheza pila biriani, na huyo kocha basi atakuja kuibadilisha ile biriani kuwa Bila biliani tiktaka.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona ni wazi kwamba huyu kocha anakuja katika klabu ya Simba, lakini tayari anajua mazingira ambayo atakutana nayo. Ni lazima basi na yeye atakuwa amejiandaa kisaikolojia na atakuwa anajua kusema timu ipo kwenye hali gani. Uzuri hizi nafasi sio Simba ndo wamemfuata kocha kwamba tunakuhitaji, ni kocha ndiye ambaye ameapply na akafanyiwa interview ili apate kazi, si ndio?
Yeah. Na kutafuta nafasi. Yeah.
Kwa hiyo manake tunaamini katika interview klabu ya Simba watakuwa walishamuuliza maswali, mifumo, namna ajue hali ya timu, lakini pia hata yeye kocha, kwa sababu unapoenda kufanya kazi sehemu huwezi ukaenda kibubububu tu, lazima ujue wenyeji wako wanaishije. Lakini hata katika klabu ya Simba anakutana na watu kama Matola ambaye ni mzoefu katika klabu ya Simba. Kwa hiyo ni rahisi kujua mazingira, lakini pia lugha ambayo anatumia Kiingereza, itakuwa rahisi kukutana na wachezaji na kuwaeleza, yani kuelewana katika mazoezi, vyumba vya kubadilishia nguo.
Simba.
Lakini kwa wale ambao wanaongea Kifaransa tunajua Hitimana yupo pale, itakuwa rahisi kucommunicate baina yao na yeye kocha.
Yeah.
Na pressure ni jambo ambalo halikwepeki kwa hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo ndo maana nikasema akiwa na matokeo mazuri katika mechi tano za mwanzo itakuwa rahisi sana kwake kufanya kazi hapa Tanzania. Yaani ataishi kwenye mazingira mazuri sana na itakuwa rahisi kuweka mbinu zake na kufanikiwa kwenda mbele, kwa sababu katika mechi hizo tano Simba atakutana na Ruvu Shooting tarehe 19 Mwanza CCM Kirumba, atakutana na Red Arrows tarehe 28 wakiwa katika uwanja wa Taifa, atakutana na Geita tarehe 1 mwezi wa 12 katika uwanja wa Taifa, lakini atarudiana na Red Arrows kule Zambia tarehe 5 kabla ya kuja kuivaa Yanga.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa ukiangalia ukubwa wa hizi mechi ndo zimebeba ile tafsiri ya pressure kubwa katika kikosi, si ndio?
Yeah. Taswira halisi, yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama ataweza kumaintain, na kwa sababu uzuri mechi ambayo anatoka kwenda kucheza kwenye mazingira magumu ni mechi ya Ruvu Shooting pekee ambayo ataenda kucheza katika uwanja wa CCM Kirumba, lakini Geita anacheza katika uwanja wa Taifa, Red Arrows anacheza katika uwanja wa Taifa pamoja na Zambia, na Yanga anacheza katika uwanja wa Taifa.
Yeah.
Kwa hiyo ni viwanja ambavyo vinampa uhuru kuweka mbinu zake akiwa ajenda kukutana na viwanja vigumu. Tunafahamu viwanja vyetu vya hapa Tanzania. Kwa hiyo katika hizi mechi tano ndio itakuwa tafsiri njema zaidi kwake kama ataweza kufanya kazi katika presha kubwa zaidi ama ile presha kutuliza, kwa sababu Tanzania ukishafanikiwa kuwatuliza mashabiki, kazi kwako inakuwa rahisi sana.
Yeah.
Na mashabiki wa Simba kwa sasa wanahitaji nini? Kocha lazima ajue mashabiki wa Simba wanahitaji timu ioneshe kiwango cha kucheza vizuri, wanahitaji matokeo. Matokeo anayapataje? Kwa kupata ushindi kwenye mechi hizi mbili, mechi hizi tano ambazo zina presha kubwa. Na uzuri akipata matokeo kwenye mechi dhidi ya Yanga ya tarehe 11, hiyo itakuwa imeshusha presha zaidi, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaamini Yanga ipo kwenye kiwango bora sana kuliko klabu ya Simba.
Yeah. Kuliko Simba, yeah.
Kwa kama anaifunga, manake pale mashabiki wanakuwa wamesuhuzika na kuona kwamba huyu kocha kama akaweza kuituliza timu kwenye presha kubwa na sasa amepata ushindi kwa watani zetu, wana kitu cha kutamba, itakuwa rahisi sana kwake kufanya kazi. Makocha wa Hispania, na hilo halifichiki, ukiachilia mbali tu kuhitaji nidhamu inyoke, kama hamuhitaji mchezaji kumtumia mchezaji hafiti katika mfumo wake, ni makocha ambao wana msimamo sana. Utaangalia mtu kama Pep Guardiola wakati anaibuka katika klabu ya Barcelona, alikuwa na ujasiri wa kumuondoa Samuel Eto'o akiwa kwenye kiwango bora sana.
Yeah.
Alikuwa na ujasiri wa kumuondoa Yaya Toure akiwa kwenye kiwango bora sana. Amekuja Man City kamuondoa pia Yaya Toure akiwa mtu aliyekuwa muhimili katika kiungo cha klabu ya Man City.
Man City, yeah.
Wenyewe wanasema wanaamini katika Kuboresha plan A. Yaani kama una plan A alafu haikupi matokeo, haupaswi kuhama kwenda kwenye plan B ili ikupe matokeo.
Yeah. Yeah.
Iboreshe ile plan A ili ikupe matokeo hiyo hiyo plan A. Na nidhamu, hawana masiala katika nidhamu. Kama mazoezi ni muda fulani hujafika, kiukweli hauwezi kupata nafasi kwenye kikosi chake hata kama ukiwa ni mtu mkubwa kiasi gani. Ndio maana mwanzo nikasema atakuwa na kazi ya ziada kuanza kuwasoma mapema wachezaji na kujua namna ya kuishi nayo. Tunasema Ibrahim Ajibu ni mtu ambaye ana nidhamu mbovu, ni mvivu katika mazoezi. Lakini kwa nini Zahera alifanikiwa kuishi na Ibrahim Ajibu? Alimnyosha akaishi kwenye nidhamu bora na akawa moja ya viungo bora sana kipindi cha Mwinyi Zahera, na akawa hadi captain wa klabu ya Yanga.
Zahera.
Ni kwa sababu Mwinyi Zahera alijua namna ya kuishi na Ibrahim Ajibu. Wakati watu wengi wanamsifia yeye, alitoka hadharani na kumkejeli na kumuonya anatakiwa afanye nini. Tukaona Ajibu amerudi kwenye mstari akafanya vizuri. Kwa hata kocha Pablo anatakiwa kujua namna ya kudili na wachezaji wa Kitanzania, kwa sababu unajua mashabiki wana vipenzi vyao, na Ajibu alivyorudi tu ameonyesha kitu fulani, kitu ambacho mashabiki wanatamani kumuona zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo anapokuja yeye akashindwa kujua namna ya kuishi nao, akatokea timu ikafanya vibaya, atakuwa kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo akijua namna nzuri ya kuishi na hawa wachezaji akafanikiwa kuwamenta vizuri, na imani hakuna ambalo linashindikana, na wanaweza akarudi kwenye mstari, kwa sababu hata ukimwangalia Mkude amekuwa akipewa adhabu mara kadhaa, lakini anaporudi na kufanya kazi amekuwa akirudi katika mstari na kufanya kazi ambayo kila mtu anajua Mkude anaweza kuifanya.